Kutokea Clouds Media Group na tangaza kipindi cha Power Breakfast cha Clouds FM. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bila shaka moja kati ya changamoto ambazo umekutana nazo kiutendaji tangu ulipofika hapa mkoani ni pamoja na zoezi la kuhamisha Wamasai kutoka hifadhi ya Ngorongoro kwenda kule Tanga. Swali langu la msingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lina vipengele kadhaa. Moja, hilo zoezi lipo katika hatua gani? Pili, wakati Wamasai wanakaa pale, wanazaliana, wanaongezeka. Unajua me na kezi kikutana zikiishi kwenye jamii moja, for sure kesho ataongezeka mtu wa tatu. Serikali ilikuwa wapi? Namba 4, Wamasai wamesharidhia kuhusu kuondoka kwenye hifadhi ya Ngorongoro ama way forward ni ipi? Karibu.
Asante. Moja ya maswali muhimu ambayo umeyauliza ni pamoja na hilo swali, lakini naomba nilijibu katika vipengele viwili badala ya vipengele vinne, au niweke kwangu mimi vipengele viwili. Moja ni kwamba wakati wa miaka ya zamani Ngorongoro na Serengeti zilikuwa pamoja, tukiwa chini ya utawala wa Mwingereza, wa Mjerumani kaja chini ya utawala wa Mwingereza, na baadaye wakafika makubaliano chini ya utawala wa Mwingereza kwamba Wamasai na Wasukuma tuliokuwa eneo la Serengeti turudi kwenye maeneo ili kuifanya Serengeti iwe hifadhi, jambo ambalo lilifanyika miaka ya 1959 kama sijasahau. Na kipindi kile Wasukuma walirudi kwenda Shinyanga kule, Maswa kule, na ndugu zangu Wamasai walirudi hapa Ngorongoro. Na walipofika pale waliweka taratibu na wakasaini makubaliano mazuri kabisa, namna ya kuishi, namna ya wanyama na mambo mengine. Sasa tulipofikia ni kwamba ni maamuzi ya viongozi. Kwa kila hatua inapofika viongozi wanafanya maamuzi. Lakini hapa tulipofikia, Rais wetu mpendwa Daktari Samia alitoa maelekezo, na ndio msingi wangu wa kujibu swali lako la kwamba Wamasai waache waishi na shughuli zile zilikuwa zinatakiwa ziwepo ziendelee, na wale waliokwisha kuhamia Tanga wabaki Tanga, alafu nitaandaa muda maalum wa kuja kukutana nao. Kwa nini rais wetu alifanya vile? Kwa sababu anapenda rule of engagement. Anataka kuwa engage wananchi. Rais wetu hataki kuamua tu peke yake, anayo mamlaka hayo. Na angeamua angetuma kikosi kingefanya kazi na wangetoka. Lakini rais wetu alivyokuwa msikivu akasema, nataka nikutane na hao watu. Nimesikia taarifa za viongozi wangu, wasaidizi wangu na watu mbalimbali, lakini nataka akatoa, nafikiri Maligwanani wanajua ya kwamba ahadi yake rais ndio ambayo tunaisubiri, na si jambo baya nikisema kwenye mkutano huu ya kwamba mwezi ujao tarehe 1 Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa na kikao na viongozi na wazee na ndugu wa Ngorongoro hapa jijini Arusha. Sasa hiyo itajibu maswali yako yote, kwa sababu watapata nafasi ya kushare na rais, na rais kwa vyombo vyake na wasaidizi wake watafika mahala pa kukubaliana, na utaona vurugu yoyote, kwa sababu pote anapopita Daktari Samia tunaiona amani na inatawala. Na ndio maana we mwenyewe ni shahidi katika watu wengi, si tu Tanzania, mataifa mengi walitarajia kwamba pale Ngorongoro hali ingekuwa mbaya, lakini kwa hekima zake na busara zake wananchi, kwanza Wamasai wenyewe watu wema mno, na ndio maana jambo hili nasemaga siku zote watu hawaelewi. Yaani kama kuna jamii ya watu wema Tanzania ni pamoja na Wamasai. Lasi alienda pale akawaambia subirini, na wakasubiri, na hawakufunga barabara. Na naomba Watanzania wengi tuchukue mfano wa ndugu zangu Wamasai. Walikuwa kwenye crisis, hawakuifunga barabara, waliruhusu shughuli za utalii zikafanya nini? Zikaendelea. Na wakasikilizwa, na hatimaye mambo yanaenda kwa amani kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba jambo linashughulikiwa na kwa mamlaka ya juu zaidi, na atakapokuja kukaa rais na kuteta na viongozi wetu, maamuzi yatakayotoka pale tutapewa maelekezo ya kutekeleza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swali dogo la nyongeza. Nadhani kuna kipengele hujakijibu. Moja ni Wamasai hawajatokea ghafla. Yaani sio kwamba imetokea tu tumekuta tumeamka Tumekuta kuna Wamasai labda 100,000 Ngorongoro. It's a process ya population kukua. Swali langu la msingi ilikuwa ni serikali ilikuwa wapi? Of course uona miezi 6 Arusha, lakini ni mwendelezo wa serikali. Serikali huwa haihami. Serikali ipo. Leo Makonda, kesho fulani, kesho kutwa fulani. Na namba 2, kwenye huu mchakato mzima, kwa sababu ni mchakato ambao sio mwepesi, unahusisha gharama kubwa sana, unahusisha inconvenience nyingi sana kwa Wamasai wenyewe. Kumhamisha mtu sehemu ambayo amezaliwa, amekulia pale, si kitu kidogo. Nani anawajibika kwa uzembe uliotokea? Kama tutauita uzembe.
Swala lako nimesema I don't want to go back. Sitaki kwenda nyuma kuanza kufanya narrative ya kila generation na kila season na kila regime. Nimejaribu kufupisha kwa kukupa majibu mawili. Unataka hadithi ya migogoro na matatizo au unataka majibu? Kwa sababu lazima tuelewane. Kama unataka story na migogoro, nitakwambia hivi, na nimeshakwambia mwanzo ulikuwa ni mji mmoja, Serengeti na Ngorongoro. Wametoka Serengeti wamehamia Ngorongoro. Nitakwambia tena hata Loliondo pale, kwa mujibu wa taarifa iliyopo, nafikiri Rasi atanisaisha ya kwamba hata wakati Mjerumani anamkabidhi Mwingereza, Ngorongoro ilikuwa bado ni poli tengefu. Nani Loliondo pale. Sasa story hizo ni ndefu sana. Watu walianza kuingia taratibu, watu hata wakati wa vijiji Mwalimu Nyerere anatoa tamko la kwamba tuanzishe vijiji, ndio walikuja kugundua ndani ya lile eneo kuna vijiji 9. Na katika hivi vijiji 9 wakaamua kuaccommodate wale watu waliowakuta mle ndani. Na historia hii brother ni kubwa. Sitaki kuona kufungua nina mafaili hapa, nikianza kuyafungua utakuja kugundua pia kabila hili kumbe alikuwepo hapa. Sasa nitafungua mgogoro mwingine ambao sitaki kuingia huko.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaniwia radhi.
Lakini
Na wasiwasi kwamba majibu yako yanakwepa uwajibikaji. Na nasisitiza hili kuliuliza kwa sababu na mfano wa Ngorongoro ni mfano mmojawapo tu wa vitu ambavyo tumekuwa tukiviona kwenye nchi yetu vikiharibika sehemu, hatuzungumzii nani anawajibika kwa ajili ya kutengeneza misingi ya uwajibikaji ama accountability. Na nitakupa mfano mwingine ukiacha ile la Ngorongoro. Ulikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Unakumbuka vyema. Kuna mtu alikuja akafanya maamuzi ya kujenga stendi ya mwendokasi pale Jangwani. Ikiwa ili hali hata mtu ambaye hakwenda shule anajua lile eneo linajaa maji. Leo tunazungumzia hasara ya mabilioni ambayo imetokea. Sio? Kwa hiyo that's why unaona naweka msisitizo kwenye hili. Nani alitakiwa kuwajibika na serikali ilikuwa wapi wakati hili linatokea?
sasa tofauti ya swali la Ngorongoro na swali hilo unaloleta la ujenzi ni vitu viwili tofauti. Huku unaongelea maisha ya watu. Sawa? We mwenyewe hapa serikali ikianza kuhamisha watu waliokuwa wamekaa kwenye mabonde, wa kwanza wewe kuripoti kwamba serikali haina huruma. Wewe mwenyewe kama mwandishi wa habari. Na bahati nzuri unanifahamu na kufahamu. Dar es Salaam pale pale watu wengi huwa wanakaa kwenye mabonde, wakitaka kuhamishwa, wanahabari mnageuka upande wa pili, anaonewa, anafanywaje? Sasa mnaifanya kama serikali inataka kuchukua hatua, mnairudisha. Nimekwambia swala la Ngorongoro is a long story. Wakina Mzee Lekula hapa ataniambia. Sio story ya kwamba dakika moja huyu fulani ndio alifanya hivi, alifanya. Mimi nakwambia solution anayo rais wetu. Na ana mkutano tena tarehe 1 ambao hata sikupanga kutangaza humu, nimeusema ili aje akutane nao viongozi wajadiliane wapate nini? Majibu. Wewe unataka nimtafute sasa? Kwa hiyo unataka niingilie kikao cha rais wangu? Eti wananchi, hebu niambieni kwamba nianze kuingilia kikao cha rais. Mimi siwezi kuanza kudetect term kwa sababu chochote nitakachokisema hapa kinaweza kikatumiwa na watu wengine kujenga hoja kwamba mbona mkuu wa mkoa alisema hivi. Nimekuambia in two phases. Phase ya kwanza historia ipo. Walihama, wakawa na makubaliano, kukawa na mkataba na waliweka ukomo wakizidi watu. Na for your information, sijajua kwa nini wamfanye research. For your information, attempt ya kwanza watu kuhama ilikuwepo na kuna eneo lilitengwa na watu wakaanza kufanya nini? Kuondoka. Kulikuwa na utaratibu mzuri mpaka wa kulipia ada watoto wa Kimasai kutokana na mapato yanayopatikana pale ndani. Hasa mambo sitaki kwenda, as long as kiongozi mkubwa anakuja kukutana na viongozi na wazee wa heshima walika ndani ya eneo lile, watatupa maelekezo hatua gani ichukuliwe. Lakini nimekuonyesha tu ungwana wa rais wetu ya kwamba pamoja na zoezi kuwa lilifanywa na watu walishaondoka, lakini akasema waliobaki basi wabaki, nitakuja kukutana nao. Haina maana kwamba anazuia lile zoezi la mara kwanza, la hasha.
Maana walioendelea kuondoka na wanaoendelea kuondoka voluntary wao wanaendelea kufanya, na nafikiri hata Doto huyu mwanahabari imeona wakiwa wanaripoti mara kwa mara ya kwamba kaya fulani zinaondoka, kaya fulani zinaondoka. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji hekima na busara na viongozi wetu wakubwa wanalo mikononi mwao. Kwa mimi siwezi kuanza kulijibia hapa wakati rais anakutana nao alafu ionekane namtafuta fulani awajibike. Blaza, tunaanzia kwako. Karibu.